Dozen Selection.
Ndio unaongea vizuri, unafaa kuwa msemaji wa shirikisho la muziki.
Kabisa mimi nakuona huko.
Wanaweza wakaniponda kweli.
Hamna.
Hapana, mimi tunakuona huko.
Una point zako kwa sababu kuna vitu unaviona, right?
Basi nipigeni kura, mimi naweza nikawa, lakini
Sasa si wanateua?
Wanateua.
wanateua wenyewe kumbe.
Eh.
Basi kama wataniteua nitakuwepo, nitafanya.
Umeonaje uteuzi wa kaka yako Steve?
Mimi namheshimu sana Steve, lakini kwa Steve tulikuwa tuishie pale aliposema Ommy Dimpoz hawezi tena kuimba, kisa akafanya operation yako. Sisi tulikuwa tuishie naye pale pale, brother Steven Mengele, pale pale ndo tulikuwa tuishie naye, sababu alisema kwamba bwana mkubwa hawezi kwenda kuendelea kuimba, na tukamwamini kama msemaji. Lakini baadaye tena kijana tunaona naimba tena, sauti imezidi kwa nzuri kushinda hata ya mwanzo.
Kwa tuishie pale pale.
Tungeishia pale pale na Mengele. Yaani Mengele tulikuwa tuishie naye pale pale aliposema kwamba bwana mkubwa Ommy hawezi tena kuendelea kuimba. Sisi tulikuwa tuishie naye pale.
Sababu sauti zinatokea humu.
Sauti zinatokea humu. Sasa wewe yule mtu tulikuwa tuishie naye pale.
Kwani yalivyotokea akamkubwa Rasta hukumcheki kabisa?
Rasta nimemuonea huruma kwa sababu nilisema nimpigie simu ndugu yangu nitamvuruga. Maana Rasta sasa hivi jirani yangu ujue Mbweni.
Acha bwana.
Jirani yangu.
Kubanda huyo.
Sasa naogopa naweza nikashikwa tena na homa nikampigia simu asije kunichukua ndugu yangu. Wacha niwaachie tu waheshimiwa wamalizane naye.
Eh.
Kabisa.
Eh.
Ila nitamkumbusha, nitamwambia siku moja bwana, kujua bwana Mengele ilikuwa tuishie naye pale pale aliposema Omari hawezi kuimba.
That's
Na ameimba.